KUSK, KUSK, KUSK. Basi tumshangilie Bwana kwa makofi. Basi tukae. Nianze kwa kumshukuru mkurugenzi wa KUSK jimbo letu hili zuri la Magu. Mungu akubariki sana kwa kazi kubwa uliyoifanya kutuandalia kongamano kubwa kama hili. Nilipofika tu nikaona sare za kila rangi. Kwa hiyo hata shetani ameogopa, kwa sababu anapoona sare zingine nyekundu anakumbuka damu ya Yesu iliyomuunguza pale msalabani wakati imemwagika. Lakini pia anapoona kuna rangi kama ya pinki hivi anakosa pa kukimbilia, na kuna nyeusi zenyewe zipo. Kuna rangi za kila aina, sio mtaalamu sana wa kutaja majina ya kila rangi, lakini itoshe tu kwa kuona macho rangi mbalimbali. Tuzipongeze kwa makofi na tumpongeze mkurugenzi wetu pamoja na katibu KUSK jimbo letu. Mungu akubariki sana sana kwa kuwa mtendaji mzuri, ndio maana kongamano hili liko vizuri, pamoja na mweka hazina kama sikosei. Mungu akubariki sana. Huu mwili umejaliwa kutunza hela na hana wasiwasi kabisa. Kwa hiyo hata akipewa hela moyo wako na wako umetulia hivyo hivyo kama alivyo. Tumpongeze kwa makofi. Lakini pia makamu mkurugenzi wa kanda yetu ya Ziwa Mashariki Pastor Ngomwa, ambaye yeye ukimwangalia kichwa na ndevu ni mzee, lakini kwa mambo mengine bado kijana. Kwa hiyo ni mzee kwenye ndevu na kichwa, lakini mambo yake yote ni ya kijeshi, ni ya kijana. Tumpongeze kwa makofi, maana kujaliwa neema hiyo ni ya wachache. Wazee kama hawa wanapuuza mambo kama haya. Sasa kwenye kanda yetu akijaliwa mzee peke yake kama huyo, basi pokea pongezi zako. Mungu akubariki sana. Tumpongeze kwa makofi mengi. Lakini pia nishukuru kwa mwenyeji wetu Peter Masanyiwa, yeye amejaliwa kuwa na hekima. Wakati amesimama hapa, makamu mkurugenzi kanda yetu ya Ziwa Mashariki akasema, kwani inaonekana ukimwangalia mwili mwembamba, lakini ana vitu vingi vizuri ambavyo huwezi kuchoka. Kasema hii neema ni ya wachache. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Huwa na maneno ya hekima ya kila rangi. Kwa watu wa namna hii ni wachache. Lakini pia tushukuru kwaya ya Nasa Masanza, alafu Revelation Kitumba, Lango la Mbinguni, Badugu, Kisima cha Mafanikio, Nyalikongo, Ufunuo na Uzima, Panueli, Gasafu, pamoja na ninawataja majina kwa sababu unajua ukiwa kiongozi ukisimama usimtaje mtu utakuwa umechangia kumvunja moyo. Sasa mimi sitaki kuchangia mchango huo. Alafu Nyanguli, Ukelebe, Igudijaei, alafu Galilaya, Mwakulanja, Magu, Singers, Bujola, Kisesa, alafu kuna Revival Singers, Mwalina pamoja na Shigala. Wanakwaya hawa ndio wametengeneza vizuri kambi letu baada ya kupokea mwaliko kutoka kwa katibu alivyoelekezwa na mkurugenzi. Wote kwa pamoja tuwapongeze kwa makofi. Baada ya kusema hayo, nikuletee salamu kutoka kwa askofu wetu Cosmas Shimbe ambaye yuko safari, yuko Kahama, na aliniteua ili nije nisimame kwa niaba yake kufunga kambi hili zuri lililofanikiwa kuwa na kwaya 20. Yeye anawasalimia sana sana na anawatakia mafanikio mema mkurugenzi na kamati yako pamoja na kwaya zote ambazo ziko hapa. Upokee salamu hiyo, anasema ubarikiwe sana sana. Baada ya kusema hayo, sasa nataka nimlete kwako mkurugenzi wa kanda kwa dakika chache sana sana. Ana jambo dogo tu la kusema, alafu akinipa nafasi, mimi huwa natumia muda vizuri tu, yaani kama vile unavyofikiri, na hivyo ndivyo huwa nafanya, yaani unavyofikiri wewe na mimi huwa nafanya hivyo, siendi kinyume na vile unavyofikiri. Sema amen. Wakati nasoma chuo cha diplomasia katika mambo ya itifaki, sasa katika eneo moja la kipengele kinasema ustaarabu. Hebu sema ustaarabu. Nilisoma pale Dar es Salaam, chuo kiko Kurasini, kinaitwa Dr. Salim Ahmed Salim. Nilifundishwa na mwalimu wangu hivi, unapoalikwa kwenda sehemu, la kwanza uzingatie kuwahi. Hilo ni la kwanza, lakini la pili uzingatie kuvaa vizuri. Tulipomuuliza kwa nini, akasema watu wakikualika wamekuheshimu, kwa wewe waheshimu. Lakini la mwisho, maana ni mengi, la mwisho uzingatie kulinda muda wao, kwa sababu waliokualika wana matarajio yao na wana maono yao, wana mawazo yao. Kwa hiyo wewe uende kufiti kwa yale mawazo yao ili muende pamoja. Kwa sababu hiyo sasa na mimi huwa nazingatia sana hayo. Kwa hiyo nitaenda tu sawasawa na jinsi unavyowaza na wewe utaona hivyo. Kwa hiyo karibu mkurugenzi, makamu mkurugenzi, kwa yale ulionayo, na nitakupa dakika chache kwa sababu nimekaribishwa mimi, kwa hiyo muda na ulinda mimi. Sema amen.
Amen.
Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa askari, yeye ni mwanadiplomasia. Dakika moja ukichelewa umeua kundi kubwa. Kwa hiyo nisitaki na mimi kupoteza muda. Kwanza kabisa, Baba Askofu, makamu askofu wa jimbo letu zuri la Magu, ninakushukuru pamoja na baba yangu, ndugu yangu, mdogo wangu mwenye hesabu nzuri. Barikiwe sana. Mkurugenzi wangu pamoja na ofisi yako, mbarikiwe sana. Hivi ndivyo nawaaga. Ninapomaliza hapa, mimi nitakuwa nimewaaga, na mimi nilitumwa kuja huku na mkurugenzi wangu. Haleluya. Basi nikisema hayo nadhani nitakuwa nimesha yamaliza machache. Nije tu kwamba waimbaji, Mungu awabariki sana, mkayafanyia kazi tuliyojifunza. Waga sisemi kwamba mnisamehe kwa sababu nisikufanya makosa, nilikuwa sahihi. Tunao makongamano yetu mawili mbele yetu. Kuna kongamano la taifa litakaloanza tarehe 10, Baba Askofu, tarehe 10 mpaka tarehe 14 mwezi wa 8. Tunaanza pale Shinyanga kwa Askofu Machimu. Tunalo kongamano letu la kanda ambalo litafanyika pale Mwanza kwa Simoni, litaanza tarehe 7 mwezi tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi wa 9. Maelekezo mtayapata kutoka Kwa mkurugenzi wetu na ofisi yake. Mbona nataka kuniacha wewe muda? Naweza nikaacha mengine. Lakini sasa Baba Askofu, kuna kitu ni tangu nimesimamia makongamano, lakini kongamano la hapa viongozi pamoja na wanakwaya wameniomba, wanataka waseme. Sijui nao niwape nusu dakika.
Waseme,
Wakimaliza kusema kuna kitu ambacho watasema tena.
waseme, maana ni sehemu yao.
Karibuni mnaotaka kusema, wale viongozi wetu ambao tayari tuliwachagua na wapate kutusemea. Karibu mwenyekiti, katibu na mhasibu. Si mchangamke sasa, mkimbia jamani.
Bwana Yesu asifiwe. KUSK, KUSK. Ehe. Amina, mbarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwanza nipende kuwashukuru wanakuski wote ambao wamefika mahali hapa. Bwana awabariki sana. Haleluya. Amina. Baba Askofu, tunashukuru sana kwa uwepo wako mahali hapa. Sisi wanakuski tuli share kidogo na viongozi wenzetu wa KUSK hapa, viongozi wa kwaya mbalimbali, tukaona ni vyema tuweze kuwatia moyo viongozi wetu ambao wamesimama pamoja nasi katika kongamano hili, wamesimama kwa namna mbalimbali kutufundisha na kutusimamia mpaka hapa tulipofika siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Tuliungana pamoja na viongozi wa kwaya tukaona tuwashike mkono kwa kidogo kilichoko mahali hapa. Haleluya. Tunashukuru sana kwa nguvu kubwa ambayo mmeonyesha kwetu, lakini tunamshukuru pia mwalimu wetu ambaye yuko mahali hapa, amekuwa chachu sana kwenye kwaya zetu. Haleluya. Ametushauri kama viongozi, kuna muda alitushauri vitu vingi. Kwa hiyo nahisi viongozi wenzangu ambao wako mahali hapa wataenda kuvifanyia kazi katika makanisa yao. Haleluya. Amina. Sina mengi sana, ni hayo tu. Tunaomba kuna bahasha hapa chache hapa, tunaomba tukukabidhi baba, tazifikisha kwa viongozi.
Baba Askofu usimamie pale, halafu viongozi wetu wa kurugenzi tugeuke huko sasa. Sisi simama tu hapo kidogo baba, tukuchoshe, usichoke, tusoge huko hapo hapo. Halafu viongozi wetu wa KUSK si tusimamie huko, njoni huko ili tukwepe picha iwe nzuri. Njoni huku nyinyi. Baba Askofu, tunaanza. Hebu mpe wewe bwana aone. Wewe shika vizuri, unapigwa picha unageuka hivi unaona huyo ya nani?
Hiyo ni ya mkurugenzi.
Mkurugenzi. Toka wewe, rudi nyuma.
Mkurugenzi, pokea hii baraka yako kutoka kwa kwaya unazozisimamia.
Inayofuata ya nani?
Ubarikiwe sana.
Inayofuata ya nani? Ya katibu, njoo mkabidhi Baba Askofu.
Katibu, pokea mbaraka huu kutoka kwa usimamizi mzuri wa kwaya zetu.
Inayofuata nani? Mhasibu, njoo na wewe utoa.
Mhasibu, pokea mbaraka huu kutoka kwa kwaya zetu katika usimamizi wako mzuri.
Huyu ameridhika kwa kweli. Baba Askofu walikuwa ni watatu viongozi na wengine wako kule, lakini mwenyekiti wao amepatwa kidogo, mwimbaji wake ana matatizo kidogo, amemkimbiza hospitali. Sasa huyu alikuwa ni katibu, yule alikuwa ni mhasibu, huyu hapa wamemleta ili naye wajumuike katika wale watatu.
Sawa.
Baada ya kusema hayo, baba, mimi nakuaga, sikuja kukaa kabisa huku, mimi ni mpita njia, narudi Mwanza.
Haya, ubarikiwe sana. Ubarikiwe. Haya.
Baba, nimekula nimeshiba. Mungu awabariki. Mna la kusema?
Amen.
Basi ni waruhusu na wenyewe waseme sasa kwa ajili ya hiyo.
Ubarikiwe. Haya.
Karibu.
Wape mic.
Tuanze na huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Mungu awabariki sana.
Haleluya. Unajua niliogopa kwamba kwa sababu nadai michango ungenichukia, lakini Mungu akubariki pale ulipotoa, Mungu akuzidishie. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu una furaha kubwa kwa sababu nimepewa hii bahasha. Kwa kweli ni kitu ambacho sikuwaza kabisa, lakini itoshe kusema kwamba Mungu wa mbinguni, kuanzia yule aliyetoa wazo hili na wale waliokubali kufanyia kazi wazo hili, Mungu asiwasahau kabisa katika sehemu zao walizotoa kwa ajili yetu.
Karibu mkurugenzi.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi niseme kwa kweli umetupiga deni sana watumishi wa Mungu. Umeonyesha upendo, mnatuthamini. Bwana wabariki sana. Sadaka zenu hizi tutawaombea sana kwa moyo mliouonyesha. Tumezipokea kwa moyo wa shukrani, Mungu awabariki. Lakini viongozi wetu, makamu mkurugenzi, Mungu akubariki, na viongozi wetu waliosimamia, Mungu awabariki sana. Asanteni.
Kwanza nijitoe kabisa. Hii ni mawazo ya hawa walikuja kuniletea. Mimi simo.
Wabarikiwe sana. Wabarikiwe sana.
Baba Askofu, mimi nipende kukushukuru kwa kuwaruhusu hawa vijana watumishi wa Mungu. Sijawahi kuona, mimi nazunguka sana, wakakaa wakaona viongozi wetu tuwafanyie kitu. Hawa ni waajabu sana. Kwaya za hapa ninyi ni waajabu sana. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Amen.
Bado natamani kuzungumza lakini baba nimetosha.
Amina. Umetosha.
Asante baba.
Twende sawa sawa na matarajio.
Twendeni, twendeni ngoja.
Ubarikiwe. Mungu akubariki. Ubarikiwe na Bwana.
Jamani, mimi nimemaliza. Kwaherini.
Na dakika 20. Ukiongeza dakika 20 inakuwa saa 8 na dakika ngapi? Kwa hiyo dakika 15 nitafundisha, dakika 5 tutaomba na nitakuwa nimemaliza. Hii ni kwa sababu tangu uje hapa umefundishwa. Yale uliyofundishwa hayo ndiyo yaliyokufanya wewe uje hapa. Yaani yale uliyofundishwa hayo ndiyo yalikufanya wewe uje hapa. Kwa sababu hiyo sasa unatakiwa kuyachukua uende nayo, alafu anapoishi, anapoenda, anapokaa, ni lazima yatajitokeza hayo yote mawili, iwe kwenye familia, watu wameoana, wanaishi vizuri, lakini ni lazima kutokee mambo hayo mawili, mema halafu na mabaya. Wakati mwingine wanakwazana, halafu wanayaacha hayo mabaya waliokwazana, wanasameheana. Na hiyo ndiyo mfumo wa ulimwengu tangu shetani aliposhuka hapa duniani. Sema amen. Kwa sababu hiyo sasa Yesu alipokuja katika dunia hii, sasa Yesu alipokuja, yeye alikuja kuleta mambo mema katika dunia hii, ili watu wanapookoka, kuokoka sio kutoka katika ulimwengu usikutane na mabaya, ili watu wanapookoka, yanapokuja mabaya wanaepukana nayo. Hiyo ndiyo Biblia na huo ndio ubinadamu. Hebu sema huo ndio ubinadamu. Kwa hiyo mabaya yote sasa uepukane nayo, ili ukitoka hapa uchukue yaliyo mazuri peke yake, hayo ndio uende nayo, yae kasaidie pale kanisani ulipo kwa mchungaji wako, lakini na kanisani pale ulipo. Sasa taka sasa tusome Biblia. Nitafundisha umuhimu wa uimbaji. Nimekwambia kwa ufupi tu kwa sababu umefundishwa sana. Mimi nataka tu nikuongezee kitu Kutoka pale ulipofundishwa umuhimu wa uimbaji. Ufunuo ile sura ya 5, tupate msomaji mmoja tusomee mstari wa kwanza hadi mstari wa 14. Ufunuo sura ile ya 5 na ule mstari wa kwanza hadi
Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kitabu kilichoandikwa ndani na nyuma,
Ndiyo. Aliona kitabu kimeandikwa ndani na nyuma,
kimetiwa muhuri saba.
kilikuwa kimetiwa muhuri 7.
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Aliona malaika mwenye nguvu alikuwa anahubiri kwa sauti kuu.
ni nani astahilie kukifungua kitabu
Alikuwa anasema hivi, ni nani anayestahili kufungua hiki kitabu
na kuzivunja mihuri zake?
na kuvunja zile mihuri zake?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni
Alikosekana kule mbinguni kupatikana mtu, wala hapa juu ya nchi, wala chini ya nchi,
wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu
aliyeweza kufungua hicho kitabu, hata kule kukitazama tu.
wala kukitazama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu
Kwa kuwa kile kitabu kilitakiwa kifunguliwe, kilikuwa na mambo ya muhimu. Walipokosekana alilia sana, sio kidogo, alilia sana,
astahilie kukifungua hicho kitabu
maana amekosekana anayestahili kufungua kitabu wala kukitazama.
wala kukitazama. Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Na mmoja wapo wa wale wazee akamwambia, acha kulia,
usilie, tazama simba aliye wa kabila la Yuda,
tazama simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda.
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
Ushindi wake sasa unampa hadhi ya kufungua kile kitabu na zile mihuri zake 7.
na zile mihuri zake saba. Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi
Aliona katikati ya kile kiti cha enzi na wale wenye uhai wanne,
na wale wenye uhai wanne, na katikati ya wale wazee mwana-kondoo amesimama.
na katikati ya wale wazee alikuwepo mwanakondoo alikuwa amesimama,
Alikuwa kana kwamba amechinjwa,
kana kwamba alikuwa amechinjwa, na alikuwa na pembe 7 na macho yake ni 7.
mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu
Macho yake inatajwa kuwa ni roho 7 za Mungu
zilizotumwa katika dunia yote.
ambazo zimetumwa katika dunia yote.
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Alikitoa kile kitabu katika mkono wa kuume kwake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24
Hata alipotoa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24
wakaanguka mbele za mwana-kondoo.
walianguka mbele za mwana kondoo.
Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu.
Kila mmoja alikuwa na kinubi na vitasa vya dhahabu vilikuwa vimejaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
Nao wanaimba wimbo mpya wakisema,
Nao walikuwa wameimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe ukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa,
wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako
ulimnunulia Mungu kwa damu yako
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme.
watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa. Unaweza kuishia hapo, ukawafanya kuwa ufalme.
Amen.
Umuhimu wa uimbaji. Uimbaji ni kati ya mambo ya zamani sana kuanza kuwepo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya uimbaji hapo tunazungumza kati ya mambo ya zamani sana kuwepo katika ulimwengu huu, lakini ni ya zamani sana. Ninaweza kusema hayana mwanzo kama vile Mungu alivyo, kwa sababu Mungu hana mwanzo, hana mwisho. Kwa nini? Uimbaji ulianzia kule mbinguni kabla ya wanadamu kuwepo katika ulimwengu huu, na ukiwa na mitazamo ifuatayo, na hiyo ndiyo mitazamo ambayo Hata wanaotunga nyimbo na kwaya zote wanatakiwa kuzingatia hilo. Jambo la kwanza, maana ya kumtukuza Mungu na kumpa heshima kulingana na ukuu wake jinsi ulivyo, maana ndiye aliyeumba kila kitu. Kwa hiyo kabla ya ulimwengu huu tulio nao, kabla ya ulimwengu huu, maana Biblia inafundisha kwamba kuna ulimwengu za aina tatu, kwamba kuna ulimwengu ule wa roho wa zamani ambayo ndio wa Mungu, ambao ndio wa Mungu, na kuna ulimwengu wa sasa wenyewe unaitwa wa sasa, maana ukuwepo tangu zamani, lakini kuna ulimwengu ujao. Sasa uimbaji sasa ulizingatia kumpa heshima Mungu, kumpa utukufu Mungu. Ndio maana pale tuliposoma wale wenye uhai wanne na wale wazee 24, ule muhuri ulipofunguliwa walianza kuimba wimbo mpya. Unaona, ulikuwa umetungwa wimbo mpya kwa kusudi maalum, maana kuna jambo jipya ambalo linaenda kutokea, na wimbo ulikuwa mpya, wakisema unastahili wewe kukitwaa hiki kitabu na kuivunja mihuri yake, kwa sababu ulimwaga damu yako ukamnunulia Mungu watu ili wawe makuhani. Sema amen. Kwa hiyo sasa uimbaji wa kipindi kile ulikuwa unazingatia kumpa Mungu utukufu. Ndio maana nimesikia hapa kati ya masomo yaliyofundishwa ikiwemo na mavazi, kwa sababu uimbaji unamaanisha kumpa Mungu utukufu. Unaona, ndio maana sasa hatuna nafasi ya kusoma sana na mavazi walioyavaa, lakini Biblia inasema lilikuwa ni vazi la refu. Unaona, linaitwa hivyo. Yale mavazi ya mbinguni unaitwa mavazi marefu. Yaani ukisoma Ufunuo utayaona ni marefu, yani maana yake ya kufunika mwili, ni mavazi marefu. Ni kwa ajili tu ya kumpa utukufu Mungu. Sema amen. Sasa ule umuhimu wake ulikuwa ni hivyo kwamba Mungu apewe utukufu, apewe heshima. Ndiyo maana ule uimbaji wa awali wakati Mungu anaumba ulimwengu, yeye alifanya hivi kwa kuwa ni kumpa heshima, kumpa utukufu. Aliweka wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne, na walikuwepo malaika ambao wao kazi yao ni kuimba, kumsifu Mungu mchana na usiku, huku wakimpa utukufu. Sasa wale waliotengwa, wale malaika waliotengwa kwa ajili ya kazi hiyo walitengenezwa, maana yake waliumbwa kwa ajili ya kusudi hilo peke yake. Kwa hiyo sasa ilizingatiwa sasa kila mmoja alikuwa na chombo chake. Ndio maana umeona wakasimama walikuwa na vinubi. Tunapojifunza habari ya shetani huwa tunasema hivi, yeye ndiye alikuwa malaika msimamizi mkuu wa nyimbo za kumtukuza Mungu. Sasa wale malaika wote ambao walikuwa wanasimamiwa na yeye, kwanza ilizingatiwa mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, waliwekewa sauti nzuri sana wote. Yaani kama leo unavyoona wale walimu wanang'ang'ana kufundisha sauti, imba hivi, fanya hivi, hiyo ni ya hivi karibuni, hiyo ni ya hivi ni baada ya dhambi ilishaingia. Maana dhambi ilipoingia ulimwenguni na kwa wanadamu, dhambi, sauti zote ziliharibiwa. Sio zile original. Ndio maana tunapookoka sasa ndio tunaanza kuitafuta ile sauti yenyewe. Unaona? Lakini Mungu wakati anaumba wale malaika waimbaji wale walikuwa na sauti nzuri sana, sauti ya kwanza, sauti ya pili, sauti ya tatu, sauti ya nne. Hayati Mzee Kulola, askofu wetu mkuu, yeye alikuwa anasema mbinguni kuna sauti 8. Sasa zenyewe ni za kule mbinguni, ila za wanadamu hapa duniani wao waliweka sauti 4, ingawa kwa kwaya za watu waliookoka wao huwa wana sauti 3. Ndio maana huwezi ukasikia bezi. Kwa hiyo wengine wanasema kwaya zote za watu waliookoka huwa ni bendi. Kwa nini? Zina sauti pungufu.
Sasa walimu wa kwaya sasa mnaweza kuangalia mitazamo hiyo. Ni bendi au kwaya? Wanakwaya wote ni bendi au kwaya? Sasa kama kwaya, kwa nini sauti moja haipo? Maana kwaya ina sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Ngoja niache hayo kwa kulinda muda wangu. Kwa hiyo sasa umuhimu wa uimbaji ni kwamba ulitengenezwa kwa ajili ya kumtukuza Mungu aliye hai, kumpa utukufu, kumpa heshima kwenye kiti chake cha enzi. Lakini namba mbili, uimbaji uliwekwa duniani kuanzia mbinguni kwa ajili ya kufurahi, kwa sababu Mungu yeye ni Mungu wa furaha. Yaani kule mbinguni hakuna huzuni. Sema amen. Unafikiri mbinguni kuna huzuni? Hamna. Kule kuna furaha tu. Ndio maana mbinguni hakuna kifo, hakuna magonjwa, kwa sababu kati ya mambo ambayo yanaleta huzuni ni magonjwa, ni kifo, ni chuki, umasikini na mambo mengine mengi ikiwemo na uzee. Ndio maana wazee wengi huwa hawana furaha. Tuko pamoja hapa? Hawana nini? Hawana furaha. Sasa kule mbinguni hakuna kuzeeka, kule mbinguni hakuna magonjwa, kule mbinguni hakuna umasikini, kule mbinguni hakuna njaa, kule mbinguni hakuna chuki, hayo yote hayapo. Sasa kule mbinguni ni kufurahi tu. Ndio sasa uimbaji uliwekwa kwa ajili ya kufurahi. Unapoona nyewe wanakwaya mnaimba, maana yake mnaimba ili kuleta furaha. Sema amen. Ili kuleta nini? Ndiyo maana wewe kila kanisa, kila kwaya ambayo iko hapa, kule kanisani kwako kule uliko, zingatia sana. Kwa mfano ibada ya Jumapili, ibada ya Jumapili na ibada ya Jumatano, yaani ibada zote mnazosimama kuimba haitakiwi kukosea, iwe staili iwe sauti, kwa sababu mmesimama kwa ajili ya kuleta furaha kanisani. Sasa wewe kama utakosea, wenzako wanaenda mbele, wewe unarudi nyuma, mnagongana, unaondoa furaha. Ni kinyume kabisa na utaratibu wa Mungu alivyoweka uimbaji kwamba ni furaha. Sema amen. Sema tena amen. Ndio maana kwa walimu ni kosa kubwa kuleta wimbo ambao hawaujui wote kwenye ibada, maana utaondoa furaha. Hao wanaotazama, wanaosikiliza wanaanza kuguna. Mwishowe wewe ulitakiwa uteke mawazo yao, yani uende sawasawa na matarajio yao. Diplomasia inasema uende sawasawa na nini? Hawakutarajia sasa kwamba mtagongana style. Matarajio yao wamejiandaa kukusikiliza. Kwa hiyo yani wasikilize vizuri, mmejipanga vizuri, kwa sababu ni siku ya ibada. Lakini kadri mnavyokosea mnamfanya Roho Mtakatifu aende mbali zaidi. Pamoja na kwamba kusi kiwatengeneza njia, mnasababisha sasa mchungaji asimame, ile njia imeshaharibiwa. Tuko pamoja hapa? Mnanielewa vizuri waimbaji? Kwa hiyo mnazingatia sasa kule kusimama kuimba vizuri, na hivyo ndivyo mbingu matarajio yake, na hivyo ndivyo Mungu aliweka. Umekuja hapa umefundishwa vizuri sana na walimu mbalimbali ikiwemo makamu mkurugenzi. Mkitoka hapa muende myafanyie kazi, muende mfanye vizuri kama matarajio ya Mungu yalivyo, na kama matarajio ya washirika wamekaa kukusikiliza wewe, wanatarajia kupokea nyimbo nzuri ili wafurahi, ili mhubiri atakaposimama, yani asimame njia imetengenezwa vizuri. Ndio maana kwenye kwaya haitakiwi kuwemo makwazo, pamoja na kwamba wakati mwingine kwenye kwaya kuna makwazo mengi. Kwa wanakwaya waliokomaa kiroho hawana makwazo. Isitegemee kwenye kwaya kuwemo na makwazo yoyote yale, kwa sababu mnaposimama kuimba mnaimba kwa utukufu. Kama kuna makwazo mnasimama pale, hakuna ule muunganiko, yale matarajio ya watu yanavurugwa. Kwa hiyo unaona watu wanaanza kusinzia.
Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Tunategemea kwenye kongamano hili kila kwaya ilipopita hapa kuanzia kesho na kuendelea patachimbika vizuri. Tuko pamoja? Patachimbika vizuri. Kila kwaya iwe inaimba vizuri, mnajifunza sauti vizuri, staili, kila kitu vizuri, na mnasimama kwenye ibada mpaka watu wanasema I see. Huwa naona mara nyingi sare zinavaliwa kwenye makongamano kama haya, lakini mimi kwa ushauri wangu na kwa ushauri wa mbingu, wewe soma tu waimbaji wa mbinguni walivyo, kila ibada wanavaa sare. Kwa mfano kama kwaya ina sare 4 au 5 au 6 au zaidi, kwani ni mbaya kwamba ibada ya Jumapili hii mna sare ya rangi nyekundu, Jumapili ijayo mna sare ya rangi nyeupe? Unajua, ngoja niwaambie kidogo alafu tuombe. Kwani sare, kwa nini iwepo sare? Sare huwa inaongeza umakini zaidi katika kazi unayoenda kuifanya. Ukiwaona watu wamevaa sare wanaenda kwenye shughuli, ujue kwanza watakuwa makini sana. Sare inaongeza kitu fulani cha wale walioshona juu ya tukio wanaloliendea. Kwa hiyo kama kwaya imevaa sare Jumapili, ujue lazima itafanya vizuri. Tuko pamoja hapo? Na hivyo ndivyo inavyotakiwa kwa ushauri wangu. Lakini kila Jumapili kwaya ivae sare. Hata mgeni akija hapo ataona wako makini zaidi. Na mzingatie kuimba vizuri. Unajua kila Jumapili kuna wageni wanakuja, wakiona kwaya inaimba vibaya, mgeni kwa kuwa ndio mara ya kwanza kuiona, yeye anahukumu hii kwaya iko hivyo tu siku zote. Wiki ijayo anaenda kuangalia kanisa lingine, maana ni mgeni, anakuta kwale wamejiandaa, halafu na sare nyekundu wanapiga vizuri. Kwaya mnachangia kufukuza wageni. Hebu sema kuanzia leo changii kufukuza wageni, watakuta nimejipanga vizuri katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unajua kila kwaya huwa inajua kwamba tuna nyimbo nzuri ngapi. Hizo nyimbo nzuri ndio ziimbwe kwenye ibada. Msiweke kabisa wimbo ambao umepinda pinda kwenye ibada halafu mkafukuza wageni. Mnajua kabisa kwamba huo wimbo bwana haujakaa vizuri. Wewe uone, tumesoma maandiko hapa yanasema hivi, wakaimba wimbo mpya kulingana na tukio. Tuko pamoja hapo? Kwa hiyo ni marufuku kuimba wimbo mbaya kwenye ibada. Kama unaona huu wimbo mbaya, walimu wote wa kwaya ufanyiwe marekebisho kama ya katiba, ili ukae vizuri. Kila ibada muimbe vizuri, na kila Jumapili mvae sare. Hata mgeni amekuja aone hawa watu wako vizuri. Tusimame. Simama sasa kwa miguu yako. Simama sasa, maana wanakwaya huwa wanaimba na style hizo. Siku mbili ni choka mbaya. Wameshachoka tayari hizo siku mbili hizo. Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako juu. Taka sasa nikuombee neema ya Mungu ili utembee vizuri, uende nayo. Na baada ya kufunga ili kongamano, tasikiliza viongozi wenu, kuna mambo watawaelekeza. Sijui ukasema tu nikafunga tu tayari ukaanza kutoka. Kila kitu kina utaratibu. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru maana umekuwa pamoja nami tangu nifike hapa. Katika jina la Yesu, naomba Roho Mtakatifu ushuke ndani ya moyo wangu, ushuke uje na roho ya uimbaji. Njoo na roho ya uimbaji, roho ya kutunga nyimbo. Njoo na roho ya kutunga nyimbo, nyimbo nzuri za kukutukuza wewe. Roho Mtakatifu, njoo na uimbaji, njoo na roho ya kutunga nyimbo, Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, napokea roho ya uimbaji, napokea roho ya kutunga nyimbo kutoka kwa Mungu Baba. Mbingu zifunguke kwa jina la Yesu aliye hai. Funika macho yako, tulie sasa niombe. Unajua kukosa walimu wa kutunga nyimbo, usifikiri ni mpango wa Mungu, hamna. Maombi haya yataibua watungaji wa nyimbo katika jimbo letu wazuri. Utaona Roho Mtakatifu atakuja, maana wapo watungaji wa nyimbo hapa, wa kiume na wa kike. Kongamano hili Mungu umeliheshimu. Unaona sare za aina mbalimbali. Tunapoenda kufunga kongamano hili, naita Roho Mtakatifu njoo na uje na roho ya kutunga nyimbo. Wapatikane walimu wazuri kutoka kila kwaya zilizohudhuria kongamano hili kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea roho ya kutunga nyimbo, pokea Roho Mtakatifu aje aingie ndani ya moyo wako, aingie na nyimbo, aingie na maarifa, na roho ya kutunga nyimbo ije iingie. Tusiwe na uhaba wa walimu wa kwaya tena kupitia kongamano hili. Bwana, wanakwaya wamekuja kutengenezwa na wewe, wamekuja kupokea kitu kutoka kwako. Wengine walijihisi hawajaimba vizuri. Bwana, wape roho na walimu wa kutunga nyimbo kutoka mahala popote hapa walipo, maana kuna madhabahu. Pokea roho ya kutunga nyimbo, pokea roho ya walimu wa kutunga nyimbo kwa jina la Yesu ikufikie mabinti wa kiume, vijana na wanawake, kwa jina la Yesu. Pokea hapo ulipo, hiyo roho inakuja, hakuna kusahau sahau. Wapo walimu hapa kutoka kwa kila madhabahu, kutoka kwa kila kanisa, wapo. Roho Mtakatifu fichue, maana hawajajitambua bado. Wengine wao wanaota wanatunga nyimbo wanashindwa kwa sababu wako peke yao. Njoo Roho Mtakatifu, mbingu zifunguke. Kula nyimbo zilianzishwa ni huko mbinguni. Pokea hiyo Roho Mtakatifu, pokea hiyo roho ya kutunga nyimbo, pokea nyimbo ziwe zinasikika moyoni. Pokea kwa jina la Yesu aliye hai, pokea kwa jina la Yesu aliye hai, pokea kwa jina la Yesu aliye hai, pokea kwa jina la Yesu. Ndio wewe huyo huyo nong'oneza, ndio unapokea kwa namna hiyo, ndio huwa anakabidhi kwa namna hiyo, ndio yani ndio unapokea sasa kwa namna hiyo. Roho Mtakatifu anatenda kazi. Watatunga nyimbo, watapakatana na walimu, mabinti wadogo na vijana wadogo, lakini nyimbo zao ni za utukufu wa Mungu. Watapatikana wanawake, watapatikana wanaume, watapatikana vijana. Kwa jina la Yesu, pokea, pokea, pokea kwa jina la Yesu. Bwana kujalie hiyo neema, kila kwaya iwe na nyimbo nzuri za kumpa utukufu Mungu na kumpa heshima kwa upendo wako uliopatikana msalabani Kalvari, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Na wote tuseme amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilie tena Mungu wetu kwa makofi. Kambi letu la KUSK, jimbo letu la Magu 2026, natangaza rasmi kwamba sasa limefungwa rasmi katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen.